Kukutokea kikao chochote cha kushirikisha wachimbaji kwamba jamani, maeneo tuliyokuwa tukiyafanyia utafiti na tumepata miamba, sasa sisi kama wana utulivu tunahitaji kubadilisha uchimbaji twende kiutaalamu zaidi, kwa maana kwamba wachimbaji hao wadogo wadogo ndio wanaifanya leseni ya utulivu kuwa hai. Sasa kama mchimbaji huyu anaisababisha leseni hiyo kuwa hai na serikali inachukua mapato, leo anatolewa kinyamela bila kushirikishana. Okay, yeye ndio mwenye nyumba, mimi ni mpangaji, umenitoa, unitoe kwa utaratibu.
Ina maana tunafanya kazi kwa kuonewa kweli. Nilipoingia duarani nikafanya kazi, baadaye nikapata njaa, nikasema kwamba niende nikapata nini chakula. Niliporudi duarani, fika pale nje, tena nikaingia duarani humo chini. Baadaye wakaniita walinzi, toka. Baadaye nikatoka pale nje. Yaani kutoka nilipotoka tu nje hivi, nikapigia na ngwara moja kwa moja. Mara ngwara, mara fimbo, mara nini, yani waanza kunipika sasa. Nauliza ni nini? Toa hela kwanza. Nikamwambia mimi sina nini? Mimi sina hela. Sasa hivi na shilingi 10 na hizi 15,000 nimemola. Leta hiyo hela. Hela wakaichukua na ponchi moja wakaichukua na nyundo.
Sasa hili limekuja kujitokeza mpaka tunafukuzwa sisi wachimbaji wadogo wadogo, tukafanye kazi wapi? Na sisi haki yetu nani, kazi yetu ni uchimbaji, tukafanye kazi gani? Tunaiomba serikali ituachie sehemu tunayochimba tufanye kazi.
Kawauliza maafisa waliokuwa wamekuja kwamba tunaruhusiwa kuendelea na uchimbaji, wakakubali, wakasema tutaendelea na uchimbaji, lakini tunashangaa sasa tunapokuja kuendelea na uchimbaji huo, bado wale walinzi wa Wachina waliokuja ndio wanatuadabisha sisi kwa kutupiga, hususan kama huyu hapa juzi alipigwa hadi akawa na hali mbaya sana, walimpeleka hajitambui, alafu walipompeleka kwenda kutibiwa, waliporudi wakamtelekeza bila chochote.
Tulijaribu kufanya production, lakini tunaona production yetu sisi ikawa iko low sana. Sisi hatupati wala serikali inapata kitu kidogo sana ambacho hakikizi, kuanzia sisi wana kikundi 700 mpaka serikali ambayo imetupa ule mgodi. Sasa tulivyoona kwamba sisi hatupati wala serikali haipati, tukaona tutafute mbia ambayo tusaidie uwekezaji ambao watu watakuwa wameendelea zaidi, labda sisi hatukizi kiwango cha ufanyaji kazi. Ndio tukaanza kutafuta kama miaka 2 tunatafuta mwekezaji. Baadaye tumepata kampuni ya Kichina. Tulivyoipata ile kampuni, basi tumeingia nayo mkataba itusaidie uchimbaji, kwa sababu wenzetu wana uzoefu zaidi na sisi tuende tunaibaiba na teknolojia, labda tutapatapata uzoefu na sisi mbele ya safari kule tunaweza tukajisaidia zaidi. Lakini kulingana na hali ilivyokuwa mgodini na kipato kilivyokuwa, basi tulijiridhisha watu wote 700 kwamba tutafute mwekezaji, tukimpata basi tuingie naye share, tuingie naye ubia namna gani ya kutusaidia sisi production ya uzalishaji pale. Basi tumepata hiyo kampuni, tumeingia nayo mkataba wa miaka 5.
Kuna sintofahamu ya kutokuelewana kidogo, lakini mimi kama kiongozi wa wilaya Nyang'hwale, kitu ambacho nimekifanya kwanza ni kuwasikiliza wale ambao wanasema wana leseni pale, lakini kuwasikiliza wananchi wale ambao wanasema sisi tunachimba lakini tunaondolewa. Mimi nilichofanya ni kuwasikiliza, lakini niwahakikishie serikali ya awamu ya sita inawapenda na iko tayari kuwatumikia, na tumezungumza pande zote mbili. Kubwa ambalo kama mkuu wa wilaya nitalifanya kwanza ni kutumia hekima, kwa sababu wenye leseni wameamua kwa ridhaa yao, na kama unavyofahamu serikali ilitoa eneo lile kwa ajili ya wawekezaji ama wachimbaji wadogo wadogo ambao ni takriban 700, na wachimbaji hao ndio ambao kwa ridhaa yao bila kusukumwa na mtu wameridhia kuingia mkataba na mwekezaji ili kuongeza production. Kwa hiyo sisi tutaheshimu mapendekezo na lile ambalo wanalitamani, na hawa ambao wanadai kwamba tunaondolewa na kubwa kama ambavyo mwandishi umezungumza nao, wanaomba kuongezewa muda. Kama serikali ya wilaya tutatumia hekima kuzungumza na wenye leseni waone kama wanaweza kuwapa muda wa muda gani, kwa sababu kimsingi wenye leseni ndio wenye mamlaka na haki ya eneo hilo.